Mheshimiwa Suma Ikenda.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza nikupongeze wewe kwa kazi nzuri na namna ambavyo unaliongoza bunge hili tukufu. Pia nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama vile ambavyo anasimamia kanuni hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, napenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna ambavyo ameweza kufanikiwa kuingia katika uchumi wa kati kabla ya kipindi kilichokuwa kimetazamiwa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati, Benki ya Dunia hivyo nao wameweza kushangazwa na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, naomba kuishauri serikali iendelee kuweka mkazo kwenye halmashauri zetu ili ziweze kuwekewa fedha kutolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu waweze kupata ama kuwezeshwa namna ya kuweza kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kufanikiwa zaidi kwa namna ya kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye uchumi wetu wa kati, ili kasi iendelee namna ya kutoza kodi kwa wafanyabiashara, nilikuwa naomba elimu kwa upande wa wafanyabiashara imekuwa ni ndogo. Kipindi cha nyuma mfanyabiashara anapokuwa anafanya biashara, mfanyakazi wa TRA alikuwa ni rafiki na mfanyabiashara, lakini sasa hivi hali imekuwa sio, wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika sana. Hivyo nilikuwa napenda kuishauri serikali kwamba tunaomba iwekwe elimu kuanzia elimu ya msingi, iwekwe elimu ya kodi, elimu ya msingi, sekondari na vyuo ikiwezekana, kwa maana Mtanzania yoyote pindi ambapo anamaliza chuo asijute kwamba anaonewa namna ya kutoa kodi, bali aone kwamba ni uzalendo kutoa kodi kwa maana ya kuendesha nchi yetu, maana nchi inaendeshwa kwa kulipa kodi. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana, kwanza kabisa Watanzania wanaelewa vizuri sana kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu baada ya kuchaguliwa mwaka 2015, ndani ya siku 100 alipongezwa kweli kweli. Alipongezwa, hata wananchi walijitokeza, wananchi mbalimbali, wengine walisema Mheshimiwa Rais akae miaka 100, wengine walisema miaka 40. Kila mtu aliongea la kwake kwa namna ambavyo amekuwa akiiendesha nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka nidhamu serikalini, lakini ameweka nidhamu mpaka kwenye ndoa za Watanzania. Naongea hivyo Mheshimiwa Spika, kipindi cha nyuma watu walikuwa wakilalamika sana, baba anarudi nyumbani usiku wa manane, mama anarudi nyumbani muda takao, akilalamika kwamba kuna foleni kubwa. Baada ya kuingia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama rais, baba anawahi nyumbani, mama anawahi nyumbani kupanga mipango ya maendeleo ya familia zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pamoja na hayo, miaka ya nyuma mara nyingi sana tulikuwa tukiwashuhudia hawa watu wa Kilimanjaro, ikifika Disemba wanarudi nyumbani kwao. Kwa kwetu haikuwa hivyo, mara sehemu nyingi haikuwa hivyo kwenye hiyo mikoa. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa hivi wazazi wanafurahia watoto wao. Watoto wao walikuwa hawaonekani mikoani, mwingine anakuwa hajaenda hata miaka 5, 3, mpaka 10. Lakini sasa hivi ikifika Disemba magari yanapishana huko mikoani. Mheshimiwa Spika, naomba sana sana Watanzania tumuelewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nasema kwamba watu wanasema pesa hazipo mifukoni, lakini maendeleo yamekuwa ni makubwa. Ukipita mitaani humo barabarani unaona jinsi ambavyo wananchi wanavyojenga nyumba, tena wanaezeka mabati ya msingi sana, mabati ya msauzi, tunapenda kuita msauzi, mabati ya rangi haya. Mheshimiwa Spika, naomba tu tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anazoifanya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Suma Ikenda, nakushukuru sana kwa mchango wako.